Subscribe Ze Sport Show.
Kuelekea mechi ya watani kati ya Simba na Yanga, Simba amezidi kudondosha pointi kuelekea kutafuta kombe la ligi kuu. Kwa hiyo pengine ndoto zinaweza kuyeyuka na hiyo itatokana na matokeo ambayo klabu ya Simba itakuja kuyapata na Yanga pale New Amaan Complex Zanzibar. Sasa kabla tujaendelea na huu mchezo, tafadhali naomba uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe taarifa zetu, lakini pia kuna uchambuzi kede kede kuhusiana na mechi hii na kuangazia mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga. Tutazichambua kwa kina zaidi mpaka siku kipute kitakapopigwa. Ukumbuke ni mechi ambayo imebeba hisia nyingi na hapa katikati kumetokea propaganda nyingi zaidi. Kwa hiyo naomba usubscribe au share, lakini pia nitaomba maoni yako. Naam, klabu ya Simba imeweza kulazimika kutoka sare bila kufungana na Dodoma Jiji, mechi iliyoteka hisia za watazamaji wa mpira na wapenzi wa mpira, kwa maana kile ambacho alikitoa Dodoma Jiji hakuna aliyetarajia kwamba angeweza kucheza mchezo kama ule. Na kwa namna nilivyoitizama ule mchezo ni kama vile Dodoma Jiji walikuwa wamedhamiria kabisa kuhakikisha kwamba wanatoka na alama tatu, japo alama moja kwao ni kama point tatu. Lakini kwenye mechi hiyo kubwa zaidi tulichokiona ni spiriti ya klabu ya Simba na namna ambavyo imekuwa ikipambana. Kiukweli ni mechi iliyoleta utofauti na ladha nzuri sana ya mpira kunako ligi kuu. Kweli ligi yetu imekuwa na jana imedhihirika, lakini niombe tu kwamba kwa Dodoma Jiji kile ulichokionyesha endelee kukionyesha kwenye mechi zote, kwani wakifanya hivyo ni dhahiri shairi kwamba wanaweza kumaliza hata kwenye top 4, kwa sababu ule mpira ni mpira wenye ladha, mpira wenye nyota za juu kabisa, tunaweza kusema mpira wenye nyota tano. Kila mmoja alienjoy. Simba hakutoka na point tatu, lakini kila mmoja alienjoy. So hem, tuzungumzie mechi kati ya Simba na Yanga na kilichotokea hapa nyuma hapa. Hii mechi ya Simba na Yanga imegubikwa na mambo mengi sana, na moja ya mambo ambayo yametokea ni uwepo wa propaganda za kimpira ambazo zimetengenezwa kwa makusudi, pengine kuzima au kuweza kuweka hali ya kuweza kuzungumziwa zaidi upande wa Yanga kuliko klabu ya Simba. Hii issue imefanywa na Haji Manara kwa sababu kwenye huu mpira wa Tanzania Haji Manara ni bingwa sana kwenye propaganda, kwa sababu kile alichokuja nacho mimi niliweza kukizungumzia, na kama utakuwa unafuatilia kwenye posti zetu niliweza kuzungumzia kwa umakini sana kwamba ni kipi kipo nyuma ya haya yanayoendelea kati ya Haji Manara na Ally Kamwe. Jibu langu mimi na kile ambacho nilizungumzia, niligusia mambo matatu. Moja, nafasi ya usemaji, lakini pili ni skendo inayotengenezwa makusudi ili klabu ya Yanga iweze kuzungumzwa, kwa sababu ukumbuke kwamba waliweza kutolewa kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo namna gani ambavyo wangeweza kubadilisha ile hali ya kuzomewa na kuja kwenye hali ya kuzungumziwa kwenye uzuri na kwa wema. Kwa hiyo njia pekee ilikuja ni kutengeneza na kutatua tatizo. Yanga walitengeneza tatizo na hatimaye wamelitatua tatizo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine credit zinaenda kwao, kwa maana kwamba wameweza kuja na kitu ambacho kimezima na hata ile hali ya watu kumtilia shaka Damaro pia imeweza kuuliwa rasmi, sababu ilivyozuka na hadi sasa hakuna anayezungumzia. Pia hii propaganda imekuja kuondoa kabisa swala zima la kiwango cha kina Elie Mpanzu Kibisawala, lakini pia imekuja kutengenezwa pia story kuhusiana na Jonathan Sowah ambaye kwa namna moja ama nyingine klabu ya Simba imeona kwamba ni mchezaji asiyekuwa na nidhamu, japo hakuna asiyejua kwamba Sowah yuko hivyo, kwa sababu anapita kwenye njia zile zile alizokuwa nazo mtangulizi wake kutoka Ghana ambaye ni Bernard Morrison. Kwa utukuti ule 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 ndio ambao Jonathan Sowah anaonesha, lakini Imani na rai yangu ni kuamini kwamba atakuja kukaa sawa, kwa maana kwamba kama jambo limeshakuwa kubwa basi kuna namna atakuja kukaa sawa, lakini sina uhakika wa yeye kuendelea kusalia kunako klabu ya Simba hasa msimu huu utakapoisha. Kwa hiyo utegemee pengine akakaa sana benchi au asihusishwe zaidi na michezo inayofuata, au huenda akaomba radhi na wakamsamehe, kwa sababu Simba ni moja ya taasisi ambayo ni ya uungwana. Ukiomba radhi wanakusamehe na maisha yanaendelea. Kwa hiyo nategemea kuona hicho kitu kikitokea, na pia siamini kwamba hatocheza mpaka msimu unaisha. Hapana, imani yangu inanionyesha kwamba atakuja kucheza tena. So far so good ni kwamba kuelekea mechi ya watani kwa upande wangu ukiniuliza kwamba ni nani anayeweza kuja kushinda mechi hii, naiona Simba ameishikilia kuliko Yanga. Kwa nini Simba ameishika hii mechi kuliko Yanga? Ni kwa sababu kile kipimo walichokionyesha dhidi ya Dodoma Jiji ndio kitu ambacho kinanipa hamasa ya kusema kwamba Simba naitaka zaidi mechi kuliko Yanga. Pamoja na kwamba mechi imepangwa Zanzibar, Simba amejaribu kuongea kidogo, lakini safari hii wamesema no, tunaondoka hivyo hivyo, tunaenda kucheza. Na mpaka navyo kuletea hii habari tayari Simba yuko ndani ya Zanzibar na mpira wanachosubiria na tunachosubiria ni muda na wakati ufike tuone kile ambacho kitachofanyika. Japo kuna kitu kimoja ambacho nilikizungumziaga kwenye posti zangu za hapa zikielezea ni namna gani Steve Barker na struggle kupata pointi hasa kipindi cha pili, na jana hicho kitu kimetokea kwa sababu niliwahi kusema kwamba Steve Barker atakapokutana na timu ambayo inapaki basi ata struggle sana kupata ushindi, na hicho kitu kimejitokeza kwa Dodoma Jiji. Kivipi? Kwa sababu kipindi cha kwanza ilikuwa ni ya kutafuta sana ushindi, na Steve Barker alijaribu kutafuta ushindi kwa namna moja ama nyingine, lakini hakupata. Na kipindi cha pili kilikuja akawa ameshindwa kuweza kupata magoli baada ya Dodoma Jiji kurudi nyuma. So hicho kitu kwa wapande wao watani zao ambao ni klabu ya Yanga ni tofauti, kwa sababu Yanga wanakusaka muda wowote, wanakuja wanahitaji ushindi. Sasa kinachokuja kutokea kwa upande wa klabu ya Yanga, pia nao wana struggle zaidi kwenye kupata matokeo. Ukiangalia game na JKT ni kama vile JKT hawakuwa sawa mchezoni, kwa maana kwamba goli walioruhusu, magoli walioruhusu kuanzia dakika za mwanzo kabisa wa mpira mpaka dakika ya mwisho, unaona kabisa kwamba ni timu ambayo haikuwa mchezoni kabisa. Sasa klabu ya Yanga ni wazuri zaidi kwa kukutana na timu ambayo haiko mchezoni, wataifunga goli nyingi, kwa sababu unakuwa umeingia kwenye mfumo wao, na kwa Yanga ukishaingia kwenye mfumo ni watakusaka kama vile umeiba simu ya polisi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naona Simba akipata mafanikio zaidi kunako mechi hii, kwa maana kwamba kitu cha kwanza ambacho Pedro Gonçalves wa Yanga anacho ni kutengeneza au kuwa na timu ambayo inazuia. Kwa hiyo na imani atakuja kuweka mfumo wa kuzuia zaidi kwa klabu ya Yanga, kwa maana kwamba waizuie Simba isipate matokeo. Siamini kwamba Yanga anaenda kumfunga Simba. Bado imani yangu inanionyesha Yanga akiambulia anaweza kaambulia sare, japo mpira unatakiwa uheshimiwe, kwa sababu mpira ni kitu kingine, ni tofauti na kile tunachoamini. Kwa hiyo Yanga ataweza kushinda kwa sababu atakuwa nyumbani na sehemu alipopazoea zaidi, na anajiamini napo kwamba ni sehemu yake ya ushindi. Ndio maana mpaka sasa hivi wanapaita New Amaan Complex kwamba ni Guantanamo Bay, kwa maana kwamba ni sehemu pekee wanayoamini ni nyumbani kwao kwa kupata ushindi, na hamna mtu anayeweza kuingia pale akatoka na ushindi. Kwa hiyo Yanga bado anaamini kwamba hili ni eneo lake la kujidai. Kwa hiyo Simba anaingia kama underdog kwenye hii mechi kwa kuamini kwamba Yanga ni wababe kwao. Kwa hiyo naye anaenda kutafuta matokeo. Habari mbaya tu ambayo itakayoikumba klabu ya Yanga ni kwamba Akishindwa kuwapata pia matokeo katika kipindi cha pili, sana sana Yanga ndo waga anapatia matokeo. Kwa hiyo kipindi cha kwanza itakuwa ni cha kutafuta matokeo, lakini si sana. Yanga atakuja kutafuta matokeo kipindi cha pili, lakini kama atafeli kupata mpaka dakika 70 labda na 8 akiwa bado hajapata matokeo, basi tegemea Simba kashinda. Sioni magoli mengi sana yakitokea kwenye mechi hii. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ataingia kwa tahadhari. Yanga anaingia kwa tahadhari kwa sababu hataki kupoteza huu mchezo akiwa yeye ndo mwenyeji, lakini Simba anaingia kwa tahadhari ya kutokutaka kufungwa tena na watani zao wa Yanga. Lakini ukiangalia ratio ya wachezaji mmoja mmoja, unaona kabisa kwamba wachezaji wa Yanga waliosajiliwa pia wanahitaji sana hii mechi ili kuweza kuthibitisha ubora wao, kwa maana wameshindwa kuthibitisha ubora wao kwenye mechi za klabu bingwa. Kwa hiyo hii ndio mechi pekee ya kuwarudisha na kuwapa zaidi utulivu na wanaingia wakijua, kwa sababu tayari wameshaambiwa, wameshakaa wakaona, na wanahusishwa, wanahusiwa mara kwa mara kulingana na namna ya ukubwa wa hivi vilabu jinsi vilivyo. So kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba wanaoingia wakiwa na utulivu mkubwa zaidi wa kutafuta matokeo na wana uhakika wa kupata matokeo ni klabu ya Yanga. Japo kwenye mechi hii mimi na karata yangu inadondoka kwa Simba kutokana na uhitaji na namna ambavyo wamechukuliwa. Kwa hiyo kile ambacho kimefanya Simba aweze kuchukuliwa kwa kudharauliwa ndo kitu ambacho kitaenda kumpa yeye matokeo. Haijalishi watacheza kwenye uwanja gani, saa ngapi na wapi, bado Simba ana uwezo mkubwa kuja kushinda hii mechi, kwa sababu ukiangalia pia wachezaji wengi waliosajiliwa na klabu ya Simba nao pia wameshaona na wanauhitaji na hii mechi ili kuonesha na kuthibitisha ubora wao, kwa sababu wao pia wamefeli kuipeleka Simba robo fainali. So naiona kabisa mechi ambayo itakayokuwa nyepesi sana kwa upande wa klabu ya Simba, japo mpira unatakiwa kupewa heshima yake, na si Yanga tu wanaopaswa kutoa heshima kwa mpira na hata Simba pia. Steve Barker na mbinu zake itategemeana na wakati huo, lakini kwa mbinu ambayo alienda nao dhidi ya Dodoma Jiji, kwa sababu kitu kimoja ambacho nilichokipenda kwa Steve Barker ni kuweza kuwatumia akina Chama, kumtumia Chama, kumtumia Gueye, Ahoua, Loemba, wakati huo huo pasipo timu kuyumba. Unaona kabisa wanavyocheza, wanacheza kama vile ni watu ambao tayari walikaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo hicho kitu makocha wengi wangeweza kustruggle namna ya kuwatumia namba 10 watatu kwenye mechi moja, kwa sababu Ahoua ni kama namba 10, Chama namba 10, Loemba namba 10. Sasa tegemea namba 10 watatu wanacheza kwenye mechi moja, unatarajia kwamba nini kinachotokea? Kwa hiyo Steve Barker akaamua kumrudisha Chama nyuma acheze kama namba 8, Loemba acheze kama namba 10, japo sometime kwenye mechi mfano kama Dodoma Jiji, Chama alikuwa anarudi kuwa kama winga wa kushoto akisaidiana na Kibabage. Wakati huo huo Ahoua anarudi kucheza kama namba 10, Loemba anarudi kucheza kama namba 8. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaona ni mbinu ambayo Steve Barker anaifanya. Lakini kwa upande mwingine kwa Haji Manara na kile alichoweza kukifanya ni kuhakikisha kwamba anaiweka Yanga mchezoni, anaufanya kile ambacho mabosi wake wamemtuma afanye. Ukichungulia vizuri, nadhani niliweza kuzungumza kwamba Yanga nani Manara ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine anafanya jambo lililoelekezwa lenye malengo fulani. Kwa hiyo hiyo ni habari pia najua nimeshaizungumzia, lakini nimeona nikukumbushie kutokana na hii picha ambayo ipo ya. Kwa hiyo hawa wote wanatumika kwa maslahi mapana ya Yanga, na hususan Ally Kamwe pia anafanya yale majibizano naye ni kwa ajili ya kutengeneza tu tension ili waweze kuzungumziwa na kufuatiliwa zaidi. Ukumbuke kwamba hawa watu wa kwenye wasemaji Kuzungumzia klabu ndo faida kwa klabu, kwa sababu wanafanya klabu inafuatiliwa na watu wengi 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 zaidi. Kwa hiyo tukirejea kwenye mechi, natamani kumwona Dube akifunga goli kwa sababu Dube amekuwa akifunga sana Simba kuliko mchezaji yeyote yule kwenye ligi hii, na ni tuseme tu kwenye mechi labda mbili tu ndo hajaifunga Simba, lakini karibu kila wakikutana lazima aifunge Simba. Kwa hiyo kwenye mechi hii pengine Dube anaweza akafufuka na akaweza kuifunga na kama alivyokuwa akifanya huko nyuma kwa kuifunga klabu ya Yanga, not Yanga, kwa kuifunga klabu ya Simba huku akiipa timu yake ya Yanga uhai na matumaini wa kupambania kombe la ligi kuu. Mechi hii ndio inayotengeneza na kuamua nani atakayekuwa bingwa. Simba amepoteza pointi 3, pointi 2, kwa hiyo anakuwa nyuma kwa pointi 5. Mechi hii akipoteza anaenda kuwa nyuma kwa pointi 8. Kwa hiyo ni pointi nyingi sana ambazo Yanga hataweza kuruhusu Simba zipiganie. Kwa hiyo kwa kudondosha pointi Simba anapaswa kukaza zaidi. Tofauti na hapo Yanga atakuwa bingwa. Asante sana.